Tukawa na mtazamo tofauti au mashabiki wakawa na mtazamo tofauti kwamba Feisal na kiongozi wake wa zamani Engineer Hersi Said hazihivi, lakini kumbe kuna mambo mengine baada ya mpira wa miguu kumalizika.
Yeah, alafu sasa unajua unatakiwa uwe na si uwe na moyo wa aina gani wewe uendelee kumkunjia Feisal, sababu Feisal ni top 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 player. Kila timu barani Afrika ingependa kuwa na mchezaji kama Feisal. Kwa hiyo of course mimi najua hata kabla ya Feisal hajazungumza hiyo jana, najua kama anawasiliana na Hersi, si ndio? Na najua kama wanazungumza vizuri tu, si ndio? Na nafahamu kama Yanga wanao matamanio ya one day Feisal arejee Young Africans, nafahamu na hiyo pia nafahamu.
Feisal yeye kurejea Yanga,
Yes.
Yanga wana matamanio ya Feisal kurejea Yanga.
Yes. Yeah.
Vipi kwa upande?
Amesema mwenyewe kwamba kama Yanga wataweka kile ambacho yeye atakihitaji kama mchezaji, yeye hana shida yoyote.
Sawa,
He is professional footballer, so yeye anaishi kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa kama Yanga wataweka kile ambacho yeye anakihitaji kama mchezaji, ameweka wazi kwamba yuko tayari kurejea Young Africans. So umeelewa? Yes, ingawa kidogo kwenye hii kauli mimi ningekuwa sehemu ya Feisal nisinge vileta vilabu vingine zaidi kwenye huu mjadala. Kwangu nafikiri mimi ningekuwa straightforward tu kwamba inafahamika timu nyingi zinamtaka, si ndio? Lakini kwa sasa focus yangu ni Azam FC na mashindano ambayo yako mbele kwa maana ya ligi na kila kitu. Kwangu kwa Feisal sikuona sana kama kulikuwa na haja ya kutaja. Of course najua kama ni swali mwandishi amemuuliza, umeelewa?
ndio nilikuwa nataka nikuulize, uone kwamba amejibu kulingana na aina ya swali ambalo ameulizwa.
Yes, lakini still bado angeweza kumjibu mwandishi. Yeye kaamua kumpa mwandishi kile ambacho amekitaka. Unajua sasa hizo ni technicalities ambazo sisi ambao tuko kwenye media huku, usimeelewa, tunajua, au mtu mwingine ambaye labda ambaye yuko trained vizuri kwenye namna ya kuzungumza na media, mimi nisingewapa waandishi hiko ambacho wangeniuliza, umeelewa? Yes, focus yangu ningesema tu bana, focus yangu ni Azam kwa sababu lazima tu wa kweli. Feisal bado yuko na mkataba miaka 2 na Azam FC, si ndio?
Ndio
Na Azam wamemfanya Feisal awe ni mchezaji mwenye raha, si ndio?
wakati yuko Yanga hakuwa na raha, alikuwa hana furaha.
Kwani mgogoro, kwani sasa mgogoro ule unaonyesha kama mtu alikuwa na furaha?
Sasa dakika za mwisho, dakika za jioni kabisa.
Azam wamemfanya Feisal awe moja kati ya wachezaji wanaolipwa zaidi kwenye ligi ya NBC.
Okay,
Umeelewa? So wanamlipa pesa nyingi sana including bonuses.
sawa sawa
Bado na mkataba miaka 2. Kwangu mimi ningekuwa mimi ndo ningeulizwa, ningetoa shout out na heshima zaidi kwa Azam, alafu haya maswali mengine yangeendelea kubaki huko kwenye media.
sawa.
Yeah.
Abisai, pengine hii kauli ya Feisal za kikachero zako zimekaaje?
Watu wanafahamu kwamba Simba walimhitaji Feisal kipindi ambacho alikuwa anavuta ni kuvute na Yanga, na wao waliangalia uwezekano wa kumpata.
Okay,
Kwa hiyo Azam ndo walifanikiwa zaidi kutokana na ofa yao kuwa nzuri kiasi kwamba Feisal kushindwa kuwaza kwengine. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ya kiachelo kwa muda huo, lakini nikitazama majibu ya Feisal kwenye swali alilohojiwa, nikiangalia facial expression yake, ni mchezaji ambaye naona alifuata fedha Azam.
ndio.
Yes, offer ya Azam ilikuwa too strong to ignore. Yes, kwa hiyo akaona kama analipwa milioni 4 Yanga, huku anaenda kudouble na zaidi, kama wanaenda kumboreshea signing fee ya kutosha, bonus milioni 100 kwa msimu inazungumzwa hivyo
So double ile ni almost mara tatu.
mara tatu, milioni 12,
Yeah. Ah no, milioni 15.
15.
Yes.
Ni ngumu kuresist. Kwa hiyo kwa muda huo na yeye anajua hata nikienda future huko itajipeleka yenyewe, ila for the time being ile offer it was too strong kwa yeye kuignore. Kwa hiyo hiyo of course, kwa sababu imemlipa mpaka hivi sasa.
Ambayo sio mbaya vile vile. Sawa.
Fomu alionayo hajawahi kuipata sehemu yoyote zaidi ya Azam. Magoli 19, assist 7 za ligi kuu peke yake, kabla ya kuongea kitu kingine. Hii ni career high. Ukienda kwenye kombe la shirikisho la CRDB MVP, na hii ni mara ya pili pia kushindanishwa eneo hilo na kuwania tuzo mchezaji bora wa ligi. Hii vyote kwa pamoja ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Azam as an individual Feisal, fedha, playing time, performance, wow kabisa. Swala la mataji ni swala ambalo la mwendelezo, bado kuna miaka, hatujui Azam atachukua kombe gani huko mbele, lakini ukiangalia possibility na history unaona Yanga, Simba wana nafasi kubwa kuliko Azam. Ukiangalia possibility, ukiangalia na historia, unaona Yanga na Simba wako ahead kuliko Azam kwenye makombe.
Yaani kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi ukiangalia kati ya Azam na Simba, nani yuko karibu zaidi na taji la Premier League?
Ligi kuu
Yes.
La ligi kuu. Kwa sasa hivi Simba
kwa sasa Simba.
sikacheza michezo mitatu. Azam kacheza mmoja, miwili.
Sasa msimu huu hujaisha shehe.
Azam yote ka draw.
Yaani
Au labda Wilson Oruma, swali lako limekaaje kwa maana kwamba ubora wa vikosi kwa timu zote hizi mbili au performance wise uwanjani?
Kukaribia ubingwa unamaanisha nini?
ya ubora wa kikosi, lakini kwa sababu sasa hivi tukizungumza historia, maanake tunazungumza msimu uliopita.
Yes.
Msimu huu haujaisha. Msimu uliopita maanake kuna bingwa, kuna nafasi ya pili, si ndio?
Yaani hata theluthi hatujafika.
Huo msimu ambao tunasema Azam alikuwa bora dhidi ya Simba ni msimu ambao Azam ameacha kombe la Muungano kwa Simba. Azam amepigwa goli 3 kwenye second leg na Simba. Yeye amembeat kwenye standing, si umeelewa? Kwa hiyo kwenye
Na standing don't lie, sio?
kabisa. Kwa hiyo kwenye wamegawana mambo. Kwenye ligi kuu Azam amesimama wa pili.
Sa Oruma, ndio wameenda kushiriki klabu bingwa
Kambiti Simba big time, kwa sababu sio tu kusimama, kamwambia Simba nachukua hii nafasi, naenda klabu bingwa, wewe nenda shirikisho.
shirikisho.
Kwa hiyo hiyo ni big time.
Sa Oruma, labda hili swali nikiligeuza kwa upande wako.
Uligeuza kwa maana mimi nimeuza Kachero, uligeuza kwa maana.
Upande wako wewe. Wewe umemuuliza Kachero, mimi nakuuliza wewe, kati ya Azam na Simba nani yuko karibu na kuchukua ubingwa?
Kwa karibu ni kufanyaje?
Subiri, kama alivyokuuliza wewe atujibu basi. Oruma.
Kwa karibu manake ni kwamba yes, kuna bingwa.
Kumaliza wa pili. Unakuwa makamu bingwa.
Makambingwa manake wewe ndio upo karibu zaidi na ubingwa kuliko ni mtu mwingine.
Wakati ligi inaanza Azam ilivyokuwa na dabu.
Hebu kwanza nyinyi mnanivuruga mnajua.
Ngoja kabla hujavurugika.
Nyinyi ngoja kwanza mnanivuruga mnajua.
Kabla hujavurugika ndio nasema hivi.
Yaani no, kabla sijavurugika niache niulize hilo swali. Yaani kwa nini nafasi ya pili sio ubingwa kule nafasi ya kwanza? Kwamba kwa maana Yanga bingwa msimu huu.
Sasa hiyo si Yanga yupo? Yanga yupo. Ana nafasi kubwa, sio bingwa. Yaani ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa kutokana na ubora wa kikosi chake kufanisha na wenzake.
Da.
Ndio nasema
Sasa hiyo mbona ni given mama, mbona kama da, hiyo ni given.
au wewe una bingwa mwingine ambaye unaona ana nafasi kubwa?
Timu bingwa lazima muipe nafasi unless labda kuwe na exceptionals, sawa, kwa timu bingwa. Yaani let's labda kikosi kimevurugika, unajua, yani hakieleweki. Unaweza ukamtoa bingwa kwenye nafasi ya ubingwa kwenye msimu ambao unafuata, lakini as it is, Young Africans ni favorite.
Unaofuata. Ana nafasi kubwa. Sasa kwenye kumaliza wa pili, mimi nilikuwa na jibu moja. Kabla hajamtimua Dabo, nilikuwa nimewapa Azam pia.
Yeah.
Walivyomtimua Yusuf Dabo, naona Azam kabisa, yani naona
Odds zimebadilika.
Zimeshuka. Kama zilikuwa 5 imebaki 2.
namuona kabisa mzee Fadlu huyo anakaribia kuchallenge afu Azam kama anapisha kitu cha watu hivi.
Anapanda juu.
Bwana Rashidi Tausi ni miongoni mwa watu ambao na mashaka nao kabisa kwenye eneo la benchi la ufundi. Na nimeshaweka wazi hii kuto kufundisha muda mrefu na kufanikiwa miaka 12 iliyopita mpaka leo hatuwezi kukuhesabu. Kwa hiyo anachoenda kukifanya Azam for me to be a surprise, na nitaisema kwamba bana mimi nilimwamini Tausi atafanya hivi, ila naona anaenda hivi. Mimi nita declare, lakini this is my opinion kutokana na nilivyomtazama.
Alafu na malalamiko yako kutoka Azam.
Sawa, haina shida, nitayapokea, lakini huo ndo mtazamo wangu. Kwa hiyo odds zimebadilisha.
Nayo malalamiko yako.
Sawa, kabla
Fatma, swali langu ni jibu langu ni Yanga, Simba, Azam FC. Watatu hao.
sawa, Oruma, nijibie swali langu.
Odds zimebadilika.
Kabisa.
Jibu swali langu Oruma.
Huruma, jibu swali langu, alimtafia Abisai.
Swali lako unasemaje?
Swali langu kati ya lile lile ambalo umeuliza nani Abisai kwamba kati ya Simba na Azam yupo unaona kwamba anaukaribia ubingwa?
Sasa si kwa takwimu za season iliyopita Azam ndo alikuwa karibu na ubingwa kuliko ni Simba. Yes, akitoka bingwa
Kwa takwimu za sasa
alifuata Azam.
Kwa takwimu za sasa, kwa mechi ambazo zimechezwa
odds zinabadilika.
Of course kwa sofa mechi ambazo zimechezwa Simba anaonekana anafanya vizuri.
ni vizuri.
Hivi Simba sino nani Big Stars wamekaa kileleni.
Singida Big Stars eh?
Yeah.
Mechi tatu kwa bingwa.
Sawa, hamjaipa nafasi Singida Big Stars. Hata nafasi ya pili, hata bingwa.
Fatuma, nafasi mtu apewe kwa sababu yupo au kwa sababu anaongoza sasa hivi.
No, lakini unajua, lakini pia Fatuma ana hoja unajua.
Sisi tunaangalia uwanjani wanavyofanya.
Kwa hiyo yani Singida Black Stars wanachokifanya uwanjani ni kwamba wanakaribia cha Yanga au kwamba unataka kusema
Yani kwa maana kumchallenge Simba na Azam.
Wana bato katika nafasi ya pili. Sawa, hebu turudi.
maana yako ilikuwa hiyo?
Ndio. Mimi
Hapana, la hasha.
Amekanusha, amekanusha. Maana yako ni kwamba
umekanusha?
La hasha.
Maana yako nini?
ana maana Singida.
Maanangu yaani kubato katika nafasi zile tatu za juu. Namba 1, namba 2, namba 3.
Hiyo ni ligi kubwa sana kwa Singida. Kubatwa hapo ni zaidi tu ya kucheza hivyo unavyoona.
Yani mimi unajua nilitaka nimrahisishie, yani nimemtoa Yanga nikampa Azam na Simba,
Maisha.
Ili iwe rahisi.
bado yeye anafanya maisha yake yawe magumu.
Anamrudisha tena Yanga.
Sawa, tuzungumze sasa swala la msingi ambalo tuko nalo kwa hivi sasa, Feisal Salum na kile ambacho amekizungumza kwa klabu ya Young Africans, akaonekana akizungumzia vizuri tu, tofauti na mitazamo ya watu ambao walikuwa wanahisi kwamba labda hana mahusiano mazuri na uongozi wa Young Africans, hasa rais wake Engineer Hersi Said.
Faisal
Hii inakuonyesha kwamba katika football hakuna adui wa kudumu.
wa kudumu. Sio football tu, kwenye maisha yote. Uadui ni kutofautiana interest. Zikipatana tu uadui unaishi. Dunia nzima iko hivyo. Hiyo ni nature. Tumeona watu wanapigia tumeona watu wamepigana hadi vita kwa sababu ya kutofautiana.
Human nature.
Baada ya kukubaliana kitu kimoja tu wamekuwa marafiki leo. Mataifa makubwa tu duniani. Kwa hiyo hili la Feisal na Engineer Hersi limechukua attention kubwa kwa sababu
Unajua Marekani wanasemaje? Wanasema hatuna uadui wa kudumu ila tuna maslahi ya kudumu.
of course that's it. Yani iko hivyo. Kwa hiyo ukiangalia swala la Hersi na Feisal limekuwa kubwa kwa sababu Feisal alikiri kwa mdomo kwamba mimi sina shida na Yanga, mimi na shida na rais yule. Yule akiondoka tayari mimi narudi yule. Hii sasa attention ikawa imechukuliwa.
Sasa hapo ndo
Sasa jana baada ya kusema mimi na rais hatuna tofauti. Tena mimi nazungumza naye na mwisho nimezungumza naye alisema sijui jana juzi ukitaka nitaonesha chat zile.
Alisema nikuonyeshe.
Watu wakawa wameshtuka, kumbe wamepatana. Sasa kama wao wamepatana na huku kwa kuna gap kwamba anarudi Yanga muda wote, it means safari yake kurudi Yanga ikitokea masuala ya fedha ikikaa vizuri na mikataba hana kipingamizi. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri. Lakini akaenda mbele akasema hata Yanga wakisema wananirudisha, wanataka kunirudisha, mimi nacheza timu yoyote. Azam akiridhia niende sawa, akisema Azam nibaki, hata Simba naenda. Kwa mimi kwa nataka niongee hapo kwenye Simba. Leo nimsikie ni mara pili anajibu swala la Simba na analijibu akiwa anacheka kidogo, facial expression fulani. Kwa mimi naamini ana hamu ya kucheza Simba Feisal Salum Abdallah baada ya kuwa amepita Yanga kwa mafanikio. Azam mimi naweza kusema kwa mafanikio pia, hata ikitokea tu ataondoka mwaka unaofuata bila kujali ligi itashika nafasi ya ngapi. Kwa hiyo naona ule utawala wa klabu za Tanzania kubwa anatamani kuweka hiyo record kwamba alikuwepo kiungo bora kabisa mshambuliaji, aliwahi kucheza Yanga, akacheza Azam kwa mafanikio na akacheza Simba, Taifa Stars, au na baadaye ndo akaenda nje ya nchi. Namuona he is desperate. Unajua mzigo anao mzuri Feisal, Azam wanamtreat very good. Lakini kwa yeye anavyozitaja timu nyingine kwamba yuko tayari kutoka timu hizi, kuna kitu anaona huko hawezi kukipata, atakipata akienda kwenye hizo timu. Labda nisisitize, kama angeona Azam inapata makombe, hii kauli isingekuja this fast.
Na hiyo kauli imekuja siku chache tu baada ya Mwigulu Nchemba kumwalika ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini akasema ukitoka hapo kwanza uende sehemu nyingine alafu ndo uje huku.
Uje huko.
Nakumbuka kauli wenye D mbili waliielewa eh?
Walielewa kwa sababu Mheshimiwa Mwigulu ni mtu very influential kwenye maisha ya mpira Feisal. Kumbuka kwenye kubwa kuliko ndo alimtoa Singida United kipindi kile.
Aliwapa zawadi Young Africans.
Akaambia bwana, mimi mchango wangu huyo hapo.
2018, tokea there ni historia. Kwa hiyo kwa mimi hapa mtazamo wangu ndio huo.
Sawa.
Nadhani Feisal anajua kutoka kwake Azam it's a matter of time, na hata kama anatoka kwenye listi yake kuna Simba, labda itokee ofa kubwa ya timu nyingine kutoka nje. That's what I know.
Sawa.
Na issue kwa Simba, unajua so tu issue ya Feisal kuitaka Simba.
Maslahi.
Of course Simba ni timu kubwa. So umeelewa?
Yeah.
Na Simba na wenyewe wanamtamani Feisal. Hakuna timu ambayo haimtamani Feisal. Sawa, hiyo inazungumza ndani na nje ya Tanzania. Nilikuwa Guinea na Taifa Stars, si ndio? Yes, wakati niko jukwani kule, namna nilivyokuwa nazungumza na watu walivyokuwa wanazungumzia Feisal, walikuwa wanauliza anacheza wapi Feisal, anacheza wapi, si ndio?
Ndio.
Kwa namna alivyokuwa anapishana na wale viungo wa Guinea, viungo wanacheza Olympique Marseille, viungo wanacheza Celta Vigo, viungo wanacheza FC Sevilla, sio umeelewa? Lakini alikuwa pale, unajua wanabishana, wanazungumza pale kati. Sasa it was like huyu anacheza wapi? Nikamwambia anacheza Azam Tanzania.
Azam. Majibu yakawaje?
Sio umeelewa? Yaani wameshangaa.
Kwa nini Azam?
Yaani wameshangaa kwamba bado yuko Azam Tanzania, bado yuko anacheza Tanzania. So pengine walifikiri,
Lakini Oruma, labda nikikuuliza hapo hapo kabla hujaendelea mbele zaidi, unaona wapi kupo karibu sana kwa Feisal kwenda kuwatumikia Young Africans, Simba? Maana taarifa zinasema Simba pia wanamtamani, na wewe mara ya kwanza umezungumza kwamba pia Young Africans wanamtamani arejee katika kikosi chao.
yeah. As it is, kwa sababu ya mkataba ambao Yanga waliweka kwa Feisal. Feisal anaweza kaa yuko karibu zaidi kurejea Yanga kuliko ni kwenda Simba,
Okay.
kwa mujibu wa swali lako, kwa sababu Yanga waliweka kipengele ambacho kwamba Azam hawawezi kumuuza direct Feisal kwa timu ya Tanzania, sio umeelewa? Ni unless atoke, si ndio? Halafu arejee timu za Tanzania,
Oh.
sio umeelewa?
Ndio.
Lakini Yanga wao wanaweza wakamrudisha Feisal Young Africans.
Muda wowote wakikubaliana.
Na hicho kipengele Yanga walikiweka purposely kwa sababu walikuwa wanajua kama Feisal anawaacha kwa mazingira yale, kwenda Simba ni rahisi.
Na akienda Simba akiwasha moto kuna kugombania malengo yanayofanana.
Yani shida itakuwa kwao. Yani ndio maana Yanga walikuwa very strategic kuweka kile kipengele. Walikuwa wanaangalia mbele kwamba huyu kuvuka hapa kwenda mtaa wa huku ni rahisi. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, kwa mambo namna alivyo na mkataba wa Feisal unavyozungumza, ni rahisi kwa Feisal kutoka Azam kwenda Yanga kuliko ni kwenda Simba.
Tuko kwenda Simba.
Yes.
Sasa mwisho wa siku, yote kwa yote tunasema yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu, na mpira wa miguu pia una umri. Najua kuna muda ukifika, kama mambo yasivyokuwa mazuri, kama hujachanga karata vizuri, inaweza ikala kwako, unajua Bisai, eh?
Ana 26 sasa.
Ana 26 na umri unazidi kwenda.
26. Na hiyo unajua Fatuma, na hiyo pia, yes, kwa dakika moja.
Basi kwa dakika moja.
Na hiyo shows pia namna ambavyo Young Africans wanampenda Feisal.